Tayari tumemsaini katika lebo yetu ya Rooftop Entertainment. Ni msanii ambaye yuko chini yetu, so maana yake tuna ukaribu zaidi ya mwanzo. Zamani tulikuwa tunafanya muziki wa kawaida kawaida, tunaungaunga, lakini sasa hivi Moni yuko chini ya usimamizi wa Rooftop ambayo ni management yangu mimi. So huo ni zaidi ya ukaribu, tayari tushakuwa ndugu kwa mkataba ambao hawezi kutoka zaidi ya miaka 10. So ukiniambia nimekuwa mbali nazidi kuchanganyikiwa zaidi, nasema sasa nini maana ya mikataba bro?
Sawa bro. Rooftop yupo Petitman bado still mpo naye?
Hapana, hayupo.
Why?
Kwa sababu ameanzisha kampuni yake na hilo ni zao la Rooftop. Rooftop ameweza kumtengeneza Petit akaja kuchukua kampuni yake.
Record label ya Rooftop una wasanii wangapi mpaka sasa hivi?
Kuna Money Central Zone, kuna Young Lunya, kuna mimi na kuna wasanii wengine ambao watatambulishwa mwaka huu.
Na nafasi hata mwanamke mmoja?
Wanawake wako wawili ambao watatambulishwa mwaka huu.
Okay.
Yeah.
So leo umekuja kwenye show ya Harmonize na brother Chidi Benz alikuwepo hapa, lakini alitoa lawama sana pale stejini. Amesema amepewa hela ndogo, sijui amelipwa na vitu kama hivyo, alifanya mpaka fujo kwenye gari humo. Unaweza kuzungumzia kitu gani juu ya bro Chidi? Sababu hivi visekeseke sio hiki tu, yaani vingi vingi anavifanya.
Aende kwa management tu, sababu kama umefika hapa hujakubaliana na mtu maana yake hiyo ni wewe, wewe ndio ulitaka iwe hivyo. Ni uzingatiaji tu wa kazi zako. Mimi niko proper, ndio maana nimekuja hapa sababu ni kila kitu kilikuwa confirmed.
Poa, Country, mbona umetuweka wazi mahusiano yako wewe hatuyajui?
Sababu sitaki mjue, nataka mjue sana muziki wangu kuliko mahusiano yangu. Sababu mahusiano yangu nikiwa chumbani siwahitaji, you understand? Nakuwa peke yangu kuliko mtu yeyote.
Tanzania lakini?
Tanzania nusu Mjerumani.
Tanzania nusu Mjerumani. Ni half French. Okay, wakumita Country Boy, hii ni Kaskazini Mix. We are.